Niwe baba watoto wako.
Yeah.
Yeah, Jada.
Eh bana. OMJ J J Jada.
Jada. Bwana Abdallah, unajua umesanuka nini?
Naam.
Hii nyimbo ina zaidi ya miaka 8 na wimbo.
Uwimbo.
Hivi wimbo na nyimbo tofauti eh?
Naam. Ndio kaka.
Yeah.
Basi au wimbo una zaidi ya miaka 8.
Uwimbo. Miaka 8 imefika kaka.
Ina viewers zaidi ya milioni 15.
Mbona kama wajana hivi?
Oh! Unaambiwa sasa mimi unajua mimi naendaga kwenye show zake ile nakutana na mikoani wapi?
Yeah.
Akilipiga hilo akiwa anafunga. Ah, maokoto vipi?
Salima.
Watu rudia. Rudia.
Bana Sunday Mjada LINEX alikuwa akitupa burudani kidogo, zimelia ngoma hapa, watu wamepagawa
Bwana we. Da. Yeah.
Ah, tari.
kule control room bana, watu walikuwa kama vile wamevurugika, wamesahau majukumu yao kwa muda.
Wamesahau kama hapo kazini.
Nimemwangalia bwana Dickson kule nikaona eh?
Watu wameruka sana.
Sema kama Dickson na tambara lake fulani sijui limemgusa yule.
Okay.
Ukiona hali kama hiyo inakwambia nini LINEX? Ngoma za kitambo kidogo na haswa zile za nyuma hapo ndo zinawafanya wanapagawa zaidi. Hii inasema nini kwako?
Alama, unajua kuna vitu unaweza ukafanya kwa muda fulani na kuna time fulani unaweza labda ikawezekana usifike kwenye ile level ya ulichokifanya miaka 10 iliyopita au 9.
Yeah, man.
It's happening, inatokea. Na unajua kuna vitu tulifanya labda tukategea hatukujua kama vitaishi kwa miaka mingi. Kwa mfano kuta labda kuna mtu alikuwa labda yuko form 1 au yuko darasa la 7 la 6, inawezekana hakupata time ya kusikiliza wimbo kama huu au wimbo ambao wewe umefanya miaka 9 iliyopita, lakini mpaka sasa hizi unamkuta anakuja kuwa shabiki yako, anasikiliza huu wimbo. Ni baraka tu za Mungu zinakuwa, na unapaswa tu kushukuru.
Hakika.
Hautakiwi ujione kwamba wewe ni master sana wala nini. Yeah.
Na hilo analosema mfano wake upo. Kwa mfano mimi Mama Halima ile mimi nahisi niko zangu kwenye grade 6, grade 5. Unajua shule mimi nilosoma natumia neno grade.
So dara.
Hawatumii darasa la pili, darasa la tatu.
Sawa. Sawa, tumekuelewa kaka.
Unanikubalia na mimi.
Na nini? Hatari sana mzee wangu. Hiyo ni legacy.
So ilikuwa grade 6.
Ni jina la kuheshimiwa pia.
Yeah, cool.
Afu kitu gani mimi nataka kufahamu ujue? Ujue ni VOA. Kwa nini nataka nimuulize hili swali? Kwa sababu baada ya LINEX tutakuwa na Fresh Boys, vijana ambao wa Country Boy. VOA alikuwa na wasanii wake bwana Mjada. Lakini sasa hivi namuona kama yuko yeye tu. Unajua zile watu walikuwa wanawapa mashavu nini? Mbona kama imekuwa
Yeah. Unaweza ukaamua kufanya kazi na watu, lakini maamuzi yako yakawa sio maamuzi yao.
ndio.
Yaani wewe umeamua kufanya nao ila wao hawajaamua kufanya na wewe. Kwa kumaanisha kwamba hawawi serious ambavyo wewe ulitaka au uli expect. Kwa hiyo ukiona hivyo unaona kabisa kwamba hapa naenda kuhangaikia watu ambao watakuja kuniharibia kitu ambacho mimi nimekitengeneza for many years. Sababu VOA ni kitu nimekitengeneza kwa miaka mingi, kwa hiyo huwezi kutoka kwenu ulikotoka huko ukaja ukakiharibu au ukakifanya kionekane kama hakina maana, kwa sababu ni kitu nimekiprotect kwa miaka 13 sasa.
Yeah, man.
Nimekuwa nikikiprotect. Sasa wewe huwezi kuja mwaka huu, umekuja mwaka jana au mwaka juzi uje ukiharibu kile kitu, haiwezekani. Sababu ni kitu ambacho hata mimi nikiwa sipo inabidi kiwe, hata mwanangu akija aweze aseme bwana mimi nafungua studio kama kuna jina la babangu inaitwa VOA, niwe nipo sipo. Yeah.
Kwa maana hiyo ulichagua machaguo yasiyo sahihi.
Inawezekana, yeah. Maybe.
Kwa umeamua kuachana nayo kabisa ama unafanya nini sasa?
Nitajipanga upya, nitaangalia upya.
Yes, ukizungumza record label za artist kidogo pamekuwa na utofauti. Miaka ya nyuma kidogo watu ambao walikuwa wanasimamia wasanii hawakuwa wasanii wa muziki.
Yeah.
Media kwa mfano, unaweza kuizungumza THT iko hapo, watu tumeona ikitoa artist kadha wa kadha, lakini pia kuna wale ambao si wasanii Kubwa Fela unaweza kumtaja Babu
Yeah, sure.
Naam.
Tale na wengineo.
Yeah.
Baadaye kidogo ikawa wasanii ndo wana manage wasanii.
Yeah.
Sasa katika picha ya kitaalam kidogo ni ngumu msanii anapomanage msanii kuruhusu awe juu yake. Ushaelewa? Yani kwamba wewe sasa hivi wale vijana wa VOA pale kwa namna yote wasingekuja kuwa wakubwa zaidi ya LINEX.
Mimi kibiashara mimi hiyo siwezi kumind.
Okay?
Kwenye siku inapokuja ni kwenye swala la biashara la kwamba labda nina manage artist afu anakuja anatusua, anaingiza chapa. Akitaka hata wewe mkubwa zaidi yangu mara 600,000. Cha msingi chapa inadondoka.
Fresh.
Kwa sababu ndo lengo ni hilo. Yaani cha msingi, afu kitu kingine pia inabidi niache kufanya kazi kishikaji. Umeelewa? Unajua mimi nimekuwa mwana
Maandishi.
Wana wanao wa Kigoma huko.
fulani. Sio wa Kigoma, hata mimi hata sijai kuaga na artist wa Kigoma kutoka VOA.
Okay.
Yaani kuna ile jinsi mimi na moyo, I know mimi najijua na moyo mzuri na ninajijua.
Sana.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna saa unakuta nataka kumsaidia mtu alafu nataka afanikiwe. Kwa hiyo unakuta nasahau kwamba hii ni biashara. Kwa kitu ambacho hakiwezi kutokea tena uko VOA ni kwamba usije ukategemea utadondoka VOA bila hapa.
Marufuku. Kwa sababu unajua watu wanasahau kwamba kuna kuspend time, unajua mtu anapoteza muda kwa ajili ya kumtengeneza mtu awe mtu, umeelewa, kumconnect na watu, kumfanya ale, kumfanya avae, aonekane mtu mbele za watu.
Maandishi.
Hizo zote ni investment. Investment sio kwenye mziki tu, kukufanya ule, ulale, unywe, uweze kumove kwenda sehemu fulani.
Kweli. Unakutana na Ambua unamuona kiurahisi.
Unakutana na Dula wa Planet Bongo kirahisi, unakutana na Bill Sepenga kirahisi. Zote ni investment hizo.
Tunapiga cheers kwenye vikao vyetu vile.
Ni yote unakuwa unatengenezwa kuwa mkubwa. Na haiwezekani utoke kwenu huko Mbwinde mwaka wa kwanza wa pili da uje uwe msanii mkubwa.
Si ndio?
Mavi.
Di.
Hapa lazima ufanye vita.
Acha bwana.
Wewe.
Sasa kwa sababu
Basi game ya baba yako
kwa mtu hawezi kuhiti kutokea mkoani huko huko.
uwezi, ni wachache sana inatokea hiyo. Naweza kwa kuhesabia ambaye nishakusikiaga amefanya wimbo mkoani ukaja ukaiti da. Yaani hapa, yani kuna kitu kimoja lazima, kuna jinsi lazima uwe connected kuanzia studio. Unajua kwa mfano mimi naweza nikatoa mfano mzuri kwangu mimi. Mimi nimeweza kupata trust kutoka kwa artist wakubwa, producers, watangazaji. Nikiwa niko pale Mwenge, Dula you know that. Dula anatangaza Planet Bongo, anajua mimi kuna mwanangu yuko pale Mwenge ni mtu mbaya, kuna siku lazima ataiti tu. Au unasema uongo baba?
Sahihi kabisa.
Hasa hamna kitu kizuri kama hicho. Kwamba yani media au watu wa media, producers, artists wenzako wanaona tu huyu anasikilizia muda wake. Yeah. Alafu ukiangalia watu wa hivyo wanakuwa na maisha marefu sana kwenye muziki.
Yeah, man.
Yeah.
Bana, ukiacha yote ya tunayosema pana running ambayo leo bana ndo tumekuja kuoneshwa.
Yeah.
Bana oneni.
Ameongea kibro, ameongea kibro, tumekuja kuoneshwa.
Wewe si.
Yaani kama nimekuja kuwalingishia hivi,
Aya, tulingisie.
Ana kabisa.
labda mnaona afu nachukua na bwaga naondoka nayo. Wakati naiacha hapa hapa tenga namba
Tulingisie bana.
Wewe unaona mkoa wake kwanza matisheti
moko.
Si ndio?
nini, machapelo nini ameandikwa running nini. Ah, mkubwa.
Nieleze kuhusu hii project mzee wangu.
Sasa huyu Azma, huyu mwamba Azma, running bwana ni project yangu mpya. Before running hapa nyuma kuna project ilibidi itoke, lakini kwa sababu hii katukuta tuko katika mazingira ambayo inaweza kufanyika video haraka haraka na kwa wakati sahihi. Kwa sababu project ambayo ilikuwa ifuate ilikuwa ni ambayo nilikuwa nataka kuweka ilikuwa ni project yangu mimi na Barnaba. Unajua mimi na Barnaba tumekuwa washikaji, hatujawahi kurekodi. Ndio kwanza tumerekodi juzi tu hapo. Ndio umeelewa? Kwa hiyo ndio wimbo wangu wa kwanza ilibidi utoke, lakini running iko inatakiwa ifuate, lakini imebidi ianze running kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tupo, tulikuwa tuko Nairobi, tukaja Arusha, tukakutana na director ambaye ana uwezo, tukaona tunaweza kufanya kitu. So mazingira yakasababisha tukapata video na tukasema okay, we can run with this, then tutakuja kwa sababu sisi ni project tuko nazo ndani na ni za kwetu, hatujaiba mashairi kwamba tutasikilizia au ni nini.
Sio bubble gum.
Wimbo ni wa kwetu wenyewe, umeelewa? Hatujakopa studio kwa Tachi, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo yeah,
Ah, kiasi Kiasi hamjakopa kumbe.
Hatujakopesha. Yeah, umeona.
Okay.
Kwa hiyo tukaona ngoja tuanze running. Nikizungumzia sana itakuwa sio kwa hiyo, ningependa labda watu kama wangeona wakasikiliza kwanza ndo ningeweza kuwa na confidence ya kuongea zaidi.